Jina langu naitwa Khair Abdul Mahimbali, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nishati. Binafsi ni mdau mkubwa wa matumizi ya gesi asilia kwenye gari. Sababu kubwa iliyonipelekea nikaweza kubadilisha mfumo wa petroli kwenda kutumia gesi asilia kwenye gari yangu, kwanza ni kwa ajili ya kupunguza gharama. Gharama kubwa ambazo zinatumika katika masuala ya mafuta. Ni rahisi zaidi ukitumia gesi asilia na gesi hii inapatikana nchini. Lakini pili ni kwa sababu pia masuala ya kimazingira. Tunajaribu kuweza kusogea na kutunza mazingira. Watu wengi wana hofu kutumia mfumo wa gesi asilia kwenye magari wakihofia inaweza ikalipuka ule mtungi wa gesi kwenye gari. Lakini mimi kama mtumiaji na mdau mkubwa kwenye sekta hii, na nimebahatika nipo kwenye sekta hii katika Wizara ya Nishati, napenda kuhakikishia watumiaji wengine kama mimi, gesi hii iko salama na mfumo huu uko salama, hailipuki. Kwani gesi hii hata ikitokea kutaka kuvuja inakuwa ni ya baridi na haipelekei kuwa na madhara hayo. Changamoto kubwa kwa mpaka sasa katika mfumo huu ni uchache wa miundombinu. Sehemu kubwa ya vituo ambavyo vinajaza gesi asilia kwenye magari yetu viko vichache na kuna foleni. Kwa hiyo inabidi upange ratiba yako kwa sasa, kwa sababu bado wawekezaji wengi hawajawekeza kuanzisha vituo hivi vya kujaza gesi asilia. Kwa ndani ya muda mfupi ujao kutakuwa na vituo vingi vya kujazia gesi hizi. Bila shaka hii itasaidia sana katika uchumi wetu. Amka, gesi asilia ndio suluhu katika gari yako.